Mambo vipi? Naitwa Mr. House Decoration bwana. Nimekuja Msongola. Unajua kila siku napata experience na maeneo, yani unajua ukiwa fundi unakuwa unaitwa sehemu mbalimbali. Sasa nimekuja Msongola. Na nimekuja huku bwana, nimekuja kufanya survey ili eneo ambalo nalionyesha, nimekuja kulisurvey na huyu mteja wangu yuko Uingereza. Kwa hiyo kitu ambacho ameniambia ni kwamba nimekuja na dada yake yule pale, na kitu ambacho ameniambia ni kwamba nije kulipima ile eneo ambalo ni eneo lina mita 47 kwa mita 55. Kwa hiyo ni eneo fulani kubwa sana. Yeye mwenyewe ananiambia kwa maelezo yake ama kwa maelezo ya dada yake ni kwamba nipime, nikishamaliza tu discuss kwamba nini ambacho kinaweza kikafanyika kwenye eneo kubwa kama hili. Na jirani yake ndo kama huyo hapo kashampigia fence upande mmoja. Umeona bwana, kwa mimi nimekuja kulisurvey and then tuongee mawili matatu, nimshauri kama ajenge nyumba za biashara au ajenge nyumba ya kuishi. Lakini kwa nyumba ya kuishi hapa kwa eneo kubwa kama hili bado sijajua nafasi yake, lakini kwangu mimi hapa akishusha vya apartment iko poa sana. Kwa hiyo sijajua kwako wewe kwa eneo hili, je, shusha komenti yako hapo, ungekuwa ni wewe ungefanya nini kwenye eneo kubwa kama hili? Umeona bwana. Lakini kitu cha msingi ambacho pia nimejifunza kutokana na huku nilipofika ambapo ni Msongola, maeneo yake bwana yako vizuri, yako tambalale sana. Kwa hiyo kwa wadau ambao mnatamani maeneo ambayo hayana changamoto kwenye ujenzi, basi maeneo ya Msongola hapa nawafaa sana, kwa sababu kwanza kuna mchanga mwingi. Umeona bwana eh? Eneo lake ni la tifutifu, lakini pia eneo lake liko tambalale. Na tambalale yake sio ile tambalale ambayo ya bondeni, tambalale ambayo haikai maji kwa sababu ya maeneo yake ni yana mchanga wa kutosha sana. Kwa hiyo mpaka hapo nadhani mmenielewa, nimetoa elimu kubwa sana kuhusiana na Msongola. Msioijua Msongola, hii ni Msongola. Umeona bwana, mimi nimetokea, ukitokea Chamanzi, Kibambo, wapi Chamanzi, Magengeni, unaenda mbele mbele huko ndo panaitwa Msongola. Umeona bwana, kwa kama una dalali mjini huko bwana, tafutie eneo Msongola. Mr. House nimeona ameonyesha Msongola, atakutafutia ile eneo lote ni la mtu mmoja, na kunavyoonekana maeneo bado yapo. Japo mimi sio dalali wa viwanja, natoaga tu hizi elimu na nyinyi muweze kupata kidogo ufahamu kuhusiana na viwanja. Kwa hiyo usiniulize swali viwanja vinauzwaje kwa sababu sijui. Mimi nimekuja kusurvey ili niweze kumkamilishia mteja wangu anachokitaka. Naitwa Mr. House Decoration. Don't forget to subscribe.